Naomba nisome taarifa ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa stendi mabasi kata ya Peramiho katika halmashauri ya Songea kwa niaba ya mkurugenzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mnamo mwezi Juni mwaka 2022 wananchi wa kijiji cha Lundusi kupitia mikutano ya halali ya hadhara ya jamii waliibua mradi wa ujenzi wa stendi ya kisasa ya mabasi na kupeleka maombi ya fedha TASAF makao makuu. Fedha za utekelezaji wa mradi huu zilitumwa katika akaunti ya halmashauri mnamo mwezi Juni 2022. Mapokezi ya fedha ya mradi huu wa ujenzi wa stendi katika kijiji cha Lundusi yalikuwa kama ifuatavyo. Mradi ulikuwa ni ujenzi wa stendi ya mabasi, majengo, jengo la utawala, maduka 36, vibanda vya walinzi viwili, vyoo matundu 6, matundu 8 na uzio. Jumla ya fedha tulizozipokea ni milioni 434,657,802 na senti 68. Fedha zilizotumika ni milioni 411,728,381 na senti 68. Baki kwenye akaunti ni milioni 22,929,421. Mchango wa jamii wamechangia nguvu zao, lakini tumezikonvert kwenye fedha ni milioni 21. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha za ujenzi wa miundombinu ya stendi ya kisasa katika kijiji cha Lundusi. Pia tunamshukuru sana mbunge wa jimbo la Peramiho Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama kwa kujitoa kwake kuleta maendeleo kwa wananchi wake katika jimbo la Peramiho. Wananchi wa halmashauri ya wilaya Songea tunamshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kwa ufuatiliaji wa miradi ndani ya halmashauri pamoja na Mheshimiwa diwani wa kata ya Peramiho kwa ushirikiano anaotoa katika utekelezaji wa miradi ndani ya kata ya Peramiho. Na mwisho tunawashukuru sana wataalamu.